Jamaa bana, Mungu amewabless, mwezi huu wanataka wapige tour. Umeelewa eh?
Eh.
So hii ni sehemu pia ya kuweza kutufahamisha tour yao, wataanzia wapi na nini wanatarajia, na kwa pamoja inabidi tuulizane, maana kila mmoja pia huwa na miradi yake.
Yeah.
Hiyo miradi unakuta style ya jamaa ya uuzaji, wanauza kwa WhatsApp, wanauza kwa email na mmoja mmoja na ana kwa ana, macho kwa macho, tuonane, tuuziane fresh, tunaachana, unanipa changu nakupa chako, tumemalizana, umenielewa?
Na ana kwa ana umesahau. Yes sir.
So kuna namna ambapo watu huwa wanajiuliza, wasanii wa hip hop huwa wanauza hizi, nakuta mtu anauza 25,000, 30, 10,000, anachukua chake mapema, tofauti na wasanii wa Bongo Flava. Natamani kujua kwa mmoja mmoja, labda tuambie mfumo huu faida ya kiukweli kabisa ambao mnaipata zaidi ya mkwanja na zaidi ile kwamba tunakuwa tumejua mashabiki wetu ni wangapi, kuna faida kiasi gani kwenye huu mfumo tofauti na hawa ambao wenyewe wanachukua labda sijui ba, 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 kwenye mtandao fulani huko wanauza. Yoyote tu anaweza kajibu.
Mi binafsi na mara nyingi sana nimekuwa nikiuzia kwenye digitals, yani online. Na mradi wa mwisho ambao ilikuwa mixtape ya Tambo za Viwango niliuza kwa mfumo wa kawaida, japo baadaye pia nikaiweka pia online. Kuweka online mi binafsi naamini ku protect kazi zangu, kwa sababu atakuja kukuwahi shabiki afu yuko zake huko Ngarenaro au Bukoba sijui Biharamulo, akaweka ukashangaa unaambiwa mradi wako tunakuta kwenye sijui Boomplay ya nani huko Spotify, jamaa anaitwa sijui Mwalenge sijui.
au Spotify huko.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba wewe unakuwa umekwepa ule mfumo wa mauzo, afu kuna mtu kaamua kuufanya bila wewe kujua, au utakuja kujua wakati ameshafanya mauzo ya kutosha yani. Na hata kumpata inakuwa ngumu kibongo bongo system yetu umpate mtu wa hivyo mpaka uje kuclaim, mpaka ije kufungiwa hiyo ya itachukua muda mrefu, Lakini wakati huo umeshamnufaisha.
So leo hiyo.
Kwa hiyo mimi naamini ukiweka kule kwanza unakuwa umesha limit huo uhalifu wa kimtandao, alafu ndio unaweza kufanya namna zingine za kawaida.
Ni huu mfumo ambao mpo umeuzungumzia ni umekuwa na changamoto gani? Kwa sababu of course Nikki Mbishi umekuwa ukifanya kwa muda mrefu na tumeona kwa namna yako umeona kwamba inakupa manufaa, na tumeona sasa hivi madhara. Uliwahi pia kuhisi kwamba bana kuna siku watu watashikana mashati kwenye masuala yenu ya digital haya? Tunaona wasanii wanaposti kwenye mitandao sasa hivi ni akiwemo Billnass anakuambia bwana ngoma yake ya Puu ile hajawahi kupata hata yeye.
Imeenda puu. Inaibwa puu.
Na hapo naomba nijazie kidogo. Watu wengi wanashindwa kuelewa. Wasanii asilimia zaidi ya 50 wanatumia au tunaita aggregators. Umeona, yani wanaingia mikataba.
Distributors wale, si ndio?
Eh?
Distributors.
No, au watu wakati.
No, hao ni watu wa kati.
Ah, okay.
Ehe, kwa hiyo unakuta yeye ana kampuni yake, anasema mimi inajihusisha na usambazaji na uuzaji wa miziki mitandaoni. Kwa hiyo una sign naye mkataba. Ina maana wewe utapata pesa yako kutoka kwake kwa sababu yeye ndo anafahamika na ile mitandao kule.
Okay.
Anaingia kama kampuni yake.
Pia waambie kwamba hela za YouTube zenyewe watu iko mpaka uende Kenya ndio unapewa. Yaani kwamba kuna mwamba ni East Africa nzima yupo Kenya tu, tukitaka hela zetu hii ndio tukachukue kwake eti.
YouTube ilikuwa wale walikuwa na Clemo nadhani.
Ah, jamaa wetu basi wajinga sana.
Ushaona? Ehe, kwa hiyo sasa ni mfumo ambao watu baadhi wanauogopa, yani watu wanaogopa kwamba huwezi kufanya mwenyewe, ni lazima upitie kwa hawa watu. Exclusively ni kwamba imeshamletea shida mi rafiki yangu zaidi.
Okay.
Ehe, huo mfumo amedili na watu na watu, mwisho wa siku kapoteza accounts. Unaona bwana, kwa sababu kila mtu anajua anaingia hapa kwa zaidi.
Watu wakishapiga wewe wo P wo limepiga million views wala zaidi, si ndio?
Mkishindwana tu biashara.
Yeah.
Yeah man.
Na ma AdSense mengi nini, hela lazima itakuwa imeingia ya kushato, si ndio?
Ndio.
Alafu baada ya kufika millions wanajua okay, pengine huu wimbo unaweza after years and years ndio utakuja kuongezeka views, labda hela itazidi kuingia.
Kwa sasa hivi ngoja tu.
Lakini so far kwa hela ya mwanzoni ngoja tuipige. Alafu akishamaliza hapo wana ile account inapotea. Wanasema imehakiwa. Umeona? Yaani kwamba wenyewe wale kwa mfano ngoja nikwambie, wale ambao wanaotusaidiaga si Instagram yangu page imepotea. Wale sasa ndio mahaka ujue.
Ma IT wale wanajiita IT.
Kwa mfano wewe chifu nikikwambia kaibe mafuta kwenye transformer, unajua kwanza yanakaa wapi mule?
Ah, sijui.
Ndio ujue kwamba anaiba mafuta yale TANESCO. Mimi mwenyewe mfanya kazi wa humu muda kishoko. Sababu mimi mwenyewe nikiliona linaponguruma sitaki hata kulisogelea.
Kuna defender hapo nje.
Ushaelewa?
Ya nyeupe.
Kwa hiyo
Sasa nilikuwa namalizia point hapo. Ni kwamba Ni vitu ambavyo msanii unaweza ukajielimisha. Sasa mitandaoni kuna ya tutorial kibao ya namna ya kuoperate ya mambo.
Yeah.
Unaweza ukajielimisha huko afu ukawa unafanya kila kitu mwenyewe. Kama mimi nafanya mwenyewe zaidi alikuwa naona kama ni kitu kigumu sana. Na mwanangu hapa, na mwanangu mwana. Kaambia bwana rahisi, sababu kila kitu kipo kwenye simu yako, dashboard zote ziko hapa. Kama unajua mimi natumia distributor labda DistroKid. DistroKid yuko hapa, unafungua anakuambia Boomplay wamekuwekea hiyo, nani wamekuwekea hiyo, nani. Of course kama kuiba kunaweza kuwepo kwa sababu mwisho wa siku system zinazochezewa huko, wewe pia hujui zinachezewaje.
Wewe huelewi.
Ambayo hiyo ipo kwa namna zote. Kwa mfano mimi hata nikikuuzia wewe tu kwenye WhatsApp, wewe pia unaweza kumuuzia mtu mwingine hata kwa 5,000.
Sema bwana, wanasemaga numbers don't lie, lakini mimi kwenye masuala ya digital selling
Yeah.
Unaogopa zaidi.
numbers zinadanganya sana.
Umeona? Kwa hiyo
Snoop Doggy Dogg aliwauliza kwamba haya, yani tukifanya kila view moja, yani tuseme labda tuseme tungekuwa tunalipwa per view au per click au whatever, si ndio? Tukisema tu tulipwe senti moja, senti tu moja. Sawa, au okay, kwa sisi bongo bongo hela yetu ni ndogo sana, tufanye shilingi moja ulipwe, si ndio?
Eh.
Unataka kuniambia kama hiyo mitandao kweli ingekuwa inalipa hizo hela kama yani okay, hata kwa uwiano unajua hawezi kugawana, lazima kuna mgawanyiko wa pesa utakuwa, si ndio? Lakini basi hata kiuwiano yule jamaa yule Korea Kaskazini sio alipa Oppa Gangnam Style.
Yeah.
Yule Gangnam Style.
Aruka yule. Ana views sijui bilioni 7.
Bilioni ngapi sio?
Mwambie hivi kwa shilingi moja moja mara bilioni 7, shilingi moja nazungumzia, sio shilingi 100 wala shilingi 10. Shilingi moja mara bilioni 7, that means ni bilioni 7, si ndio?
Yeah.
Muulize yeye ashapewa hela kama hiyo kwa ajili tu ngoma yake kutazamwa. Au Snoop Doggy Dogg yule akitangaza akisema kusanya views zake zote, tuseme streams zake zote.
Ni ngumu.
Akipiga mahesabu mtu ana views labda ngoma moja na views milioni 200.
Yeah.
Lakini hata wakisema mge shilingi moja moja tu ina maana ni milioni 200. Je, Snoop Doggy Dogg ukimuuliza kwamba labda video yako hii Drop It Like It's Hot imekuingizia milioni 200, unaweza kuta sio. Sasa watu hizo hela zinaenda kwa nani au una calculate vipi wenzetu?
Ni ngumu.
Yaani kwamba views milioni 1 kwamba wewe unaweza kupata milioni 1.
Mimi kwa kitu ambacho nimekitambua humo ni kwamba hamna actually mtu ambaye ananunua ile tape yako labda kama ni album.
Ni uongo.
Wapo ambao wewe umeweka kwamba hii ni ili uipate ni lazima uilipie kiasi hicho.
Yeah.
Wapo watu wameweka hivyo hizo premium na nini. Lakini kuna sisi ambao sio premium, yani maana yake iwe huru kwamba tangazo litakalohusika kwenye mtu anayeshusha hapo ndio tangazo litakalochangia wewe kupata kile ambacho kinatakiwa
Saidia kwenye wewe kupata
Kipatikane.
ukipate.
Yeah.
Sasa unakuta yule mtu sio kwamba ananunua kwa bei mliyokubaliana. Labda anasema mimi naweza nikasema natia $1 kwenye hili tangazo langu kwa mtu atakayeshusha album. Kwa hiyo kashusha album ya P Mawenge, $1 itasplitiwa ile kwenye album yote ya P Mawenge. Ushaelewa? Kwa nini ni ndogo? Ni kwa sababu wao wanaamini wamerahisisha kufanya watu wengi waweze kuistream. Kwa sababu kama kila mtu atafanya $1 $1, ina maana kwa siku akifanya watu 100, maana yake anaweza kutengeneza $100 per day.
Yeah.
Ushaelewa? Kwa hiyo wanaamini inafika sehemu nyingi. Sasa hii ya kuuza mwenyewe kufika sehemu zote hizo uwezi. Utawafikia wale unaoamudu, wengine huwezi kuwafikia. Kwa hiyo ni ngumu kusema wakupe $5 kwa albamu nzima.
Kuwafikia, yeah.
Mtu ambaye anaamini na yeye anataka kufanya biashara kwenye hiyo yaani tangazo lake akimpa kila mtu $5, maana yake ni kwamba anafua, ushaelewa.
Anafua.
Kwa hiyo ndio maana vinakuwa vimapato fulani vidogo vidogo, ila kwa sababu ni kwa watu wengi.
Lazima afue.
Kwa sababu hao inakuwa inasaidia.
Big time. Na kasumba pia ambayo tunayo Watanzania wengi, masuala ya kununua muziki imekuwa pia ni changamoto.
Sawa.
Sisi bwana tunashukuru Mungu. Tulipita kizazi ambacho kulikuwa hakuna hizi mbango.
Hamna.
Yaani mdosi anachukua bwana kopi 10,000 unagonga fungu lako ile hapa.
Yeah. Fungu hilo. Yeah.
Lakini sasa na ile ilikuwa na ujanja ujanja wake ile. Uona gonga 10,000. Alafu nashangaa unaenda ndichi ambapo yeye hana, yani hana duka.
Nimeshaenda kijijini kwetu huko nikakuta tape zipo.
Sasa yani zamani ilikuwa ni mtiti. Unakuta albamu yako wewe imetoka leo.
Akati 10,000 zitakiwi kuvuka hata Kariakoo yani. Yaani hazifiki hata Kimara mwisho.
Bwana wewe.
Lakini wewe unakuta Bukoba saluni kuna mtu ana albamu vina mwanzo kati na mwisho Fid Q.
Ana haina muhuri wako.
Haina muhuri.
Haina muhuri.
Fid alishahidi hiyo story sema kwamba alienda kwenye saluni ndichi huko. Akakuta hiyo albamu ni jamaa ndo yuko pesa. Mbona hii ndo albamu tutogonga kopi zile tu zisizaishia pale pale da zile. Mbona hadi huku Bukoba ndani ndani tena huko. Unakuta mwana ndo saluni nini mix, kuna watu wanakuja na kanda zao zingine zile. Wanaweka huko na huko afu wanabonyeza vile vidude viwili. Huku inaimba huku ina rekodi.
Watu wananyonya.
Inashikilia.
Lakini uzuri wa ule mfumo bwana ulikuwa unasaidia kwa sababu watu walikuwa wananunua kazi.
Mwana anapiga saidi A na B anakuwa na album.
Ni kweli.
Yaani album watu walikuwa wananunua kweli.
Kabla mambo ya mitandao.
Hata mimi mwenyewe nishanunua zile.
Sema ile spirit ya ununuaji wa album wa kipindi kile ingekuwepo sasa hivi watu
Mimi mwenyewe nimenunua.
Ingekuwa balaa.
wangenufaika sana.
No.
Sana, ingekuwa noma.
No.
Sasa hivi pia mitandao imekuja kufanya hiyo biashara imekuwa ngumu.
Imekuwa ngumu of course.
Yaani Mimi nilikuwa naangalia kitu kimoja. Mimi msho wangu alikuwa anafanya kazi pale kiwanda cha bia. Naangalia jinsi automated machine zinavyofanya kazi. Kwa hiyo nikamwambia mzee, kwa hiyo hapa kuna zamani kulikuwa na watu wanaosha hizi chupa za bia, kuna mwingine anaandaa kreti, mwingine kazi yake kubandika bandika zile lebo, mwingine kuzipanga nini. Oya, sasa hivi zinatolewa kwenye kreti, kreti linaoshwa, dude linakuja linanyanyua, linapitishwa kwenye maji na kwa hamna mtu.
Hamna mtu hapo.
Kuna jamaa tu operator anabonyeza bonyeza. Kwa hiyo watu wengi walikosa ajira kwa ajili ya shughuli hiyo.
Mifumo ya hiyo.
Kwa hiyo zamani kulikuwa na mifumo ambayo watu kwanza walikuwa passionate kwamba hakuna simu yani. Yani kwa mfano tunapoachana kwenye pati hapa leo, pati hapa, ndio unapewa na ratiba ya pati ijayo.
Kwa sababu hamtaongea tena.
Kwa sababu utaongea, wewe utajuaje kama dude limeandaliwa Tegeta? Lazima uwepo la koko la juzi. Ndio ujue la Tegeta itakuwa lini.
Ndio ongea la Tegeta utakuwepo.
Kwa hiyo kulikuwa na love hiyo ambayo siku hizi hakuna. Tumekuwa sawa, tumekuwa digital, yani tumekuwa digital sana, lakini in a way kwamba bado pia hivi vitu vinahitaji elimu. Ukijaribu kuchunguza, hata Chindo alianzisha African Music Now, ile site yake ya kuuza muziki.
Kweli. Yeah.
Akawa ananiuliza Nikki, kwa sababu wewe una experience sana haya mambo, ukiangalia kama Mdundo hivi, Mdundo wanalipaje? Nikamfafanulia, nikamwelezea asili, akasema sasa wale kumbe mbona wanawapiga. Mimi sasa nataka niweke shilingi 100 kwa kila download moja. Nikamwambia wewe mzee wangu usifanye mchezo. Shilingi 100 kila, nikamwonyesha download zangu mimi. Zilikuwa 300,000, kwa zidisha mara 100. Kaona milioni 30, nikamwambia nikitokea kijenge juu pale nataka 30 yangu, tutaanza kugombana ndugu yangu asubuhi asubuhi nikwambia.
Kufinalize hii na nadhani umeona kama hizo apps wanatengeneza hizo kama Mdundo kama hiyo.
By the way, sorry nikukate kidogo.
Afrika.
Ndugu yetu Gego Master na yeye anakuja na yake, na hiyo kitu, lakini yeye inakuwa katika mfumo tofauti kidogo
Yeah, na hiyo kitu.
Sasa the point ambayo mimi nilikuwa nakuja ni kwamba point ambayo mimi nakuja nilikuwa natamani msanii uwe na ya kwako.
ambao unakuwa unaona inaitwa ni Jamii Vision, kitu kama hicho.
Okay.
Yaani mimi iwe ukitaka iwe wewe.
Yani the source of your music iwe wewe. Yani kama unataka mziki wa Nikki Mbishi lazima yani ukutane na Nikki Mbishi.
Ingia P Mawenge app. P Mawenge app utaangalia video ya P Mawenge kwa pesa itakayoenda kwa P Mawenge, utashusha
Yani kwa nini unakutana na MX Carter kwanza?
Kila kitu kiko hapo.
audio kwa pesa itakayoenda kwa P Mawenge.
Eti kwa nini unakutana na MX Carter kwanza?
Inabidi tufikie huko.
Kweli hiyo ina make sense.
Ya, of course hiyo ni sawa.
Shout out kwa mwanetu DJ Choka bwana.
Hajachoka lakini.
Pia umeongea jambo zuri, lakini sasa hiyo sasa ndo hapa hapa tunapozungumza, unapoanzisha pia wewe platform yako, watu wengi pia ambao wapo tayari wanajihusisha na hizo platform nyingine wataanza kuuliza kwa nini uweki huku? Unajua zile unakutana nazo. Mbona sehemu fulani uweki? Tuwekee na huku, kwamba yeye anaona kwamba huku kwenye app ya P anakuwa anachelewa sana, mimi bwana hapo.
Ni
Kwa nini pia siweke? Mbona wenzako wanaweka huku?
sawa sasa urahisi
Zile. Kwa hiyo ndio hiyo tuliyosema elimu inahitajika kwa
Elimu ye.
Yaani hizi vitu vinahitaji elimu kubwa sana. Hata hao wasanii wanaolalamika hawajui yani mgawanyo wa pesa ukoje wala
na uzuri kuna smartphones. Watu wanajua maana ya kudownload app.
Kwamba hapa nataka kufanya hivi, gusa hivi, fanya hivi.
unafanya fanyaje hela inatokea.
Kuidownload app mtu anajua.
Hawajui.
Kwa hiyo unamwambia bwana, app yangu mimi pengine ukidownload unailipia 10,000 mwaka mzima.
Yeah.
Wewe manake kila nitakachoweka utakisikiliza kwa 10,000 yako mpaka itakapo expire ili ulipie 10,000 nyingine.
Kipo unakikuta. Yeah.
Sasa 10,000 kwa mwaka mzima mtu anaona ni rahisi.
Inakuwa kwa subscription.
Ndugu yetu anakuja nayo hiyo Mikila.
Hivi wewe unajua kwamba Mange Kimambi ile buku mbili ambayo unajiunga kuingia kwenye app yake,
Kama hiyo.
That's the main point. Ndio hicho nilichokuwa naongelea.
unawakuta watu bilioni 2, watu bilioni 2 unajua wako online. Sasa zidisha hata tufanye bukubuku.
Yeah. Ni bukubuku actually inakuaga, yeah.
Na watu bilioni 2 na ufungui mpaka ulipe.
Pesa mingi sana.
Kabisa.
Kwa hiyo unapoona watu wako online unajua wale watu wamelipia.
Kwa tuna haja ya kufika huko hata kama ni kidogo kidogo.
Yeah. Ni mfumo ambao unawezekana. Bana Black Ninja.
Kwanza story hapo hapo usamani ukatisha.
Ndo.
Unajua kitu kinachotuumiza sisi, unajua Tanzania hamna platform ya muziki ambayo tunasema hii ni ya Tanzania.
Hii ni ya Tanzania.
Zilizopo zote ni za nje.
Ndio.
Na ukijaribu ukijaribu kutengeneza hapa hizo process ni
Na hakuna makao makuu hapa. Hawana ofisi.
Mpaka twende Kenya.
ndefu sana. Sio, unaelewa? Kwa hiyo pia serikali ijaribu nani.
Sema kwenye hilo songa analosema, mi naona ni kwamba kama alivyosema P, hizi hapo unajua unaweza ukazitengeneza tu.
Na ukazilipia zikafanya kazi.
Yani anachokiongelea P, ile direct selling ambayo tunaifanya sisi tuihamishe kwenye masuala ya digital.
Mtandao.
Digital sasa.
Isiwe hivi moja kwa moja kwamba kila msanii anaweza aka own server yake akawa na distribute.
Yeah.
Sawa, leo atakuja huyu atakuja yule, lakini upigaji ndivyo unavyozidi kuja.
Kuja.
Kwa hiyo ili tukwepe hili sasa inabidi wasanii wajiingize huku.
Sawa.
Mimi mwanangu, umesikia Ninja?
Na issue ni rahisi, unaweza ukalinki na watu wa IT.
Ninja, mimi hapa ningekuwa mwanasheria, Ndio, yani ningekuwa sikosi kazi ya kufanya kwa sababu mimi ningedai hadi haki za punda.
Yeah.
Mm.
Kwa sababu kikatiba punda utakisiwa kubebesha mizigo. Ni punda huko zinaenda Singida kwa kina Songa, kuna punda wengi. Shtaki wale watu nini nini.
Funga nchi nzima.
Na tulikuwa kwenye mpango huo na Nikki pia.
Kwa hiyo hata sisi wanamuziki tungekuwa tuna elimu hiyo kwa kiasi kikubwa, hata hawa wanasheria baadaye kwenda kupambana pambana na mambo mengine huko, mara mwisho wa siku wanavamiwa, wanatekwa, wanauliwa.
Eh. Mm.
Bora hata wangekuja kudili na mambo ya huku. Kuna watu kibao tunaweza tukawafunga ni
Mm.
Nakumbuka hilo Nikki analosema.
tukapata hela kama ya chifu hapa alivyopata hela yake.
Sisi bwana Daboy tulikuwa na
Umeshaona? Kwa ya tabu.
Tajiri, tajiri, tajiri Sogi.
Nikki tulikuwa tunataka tupeleke kesi kidogo sehemu kwa
Eh.
Inabidi
ajili
Mm.
tushtaki shtaki tu watu sasa hivi.
ya watu kusema bongo hip hop
Maana show hamna.
Mm.
au bongo nini, kwa sababu tulihitaji pia kuweka sawa kwamba hip hop haiambatanishwi na kivumishi wala kipashio cha mbele chochote.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa Nasha alitumia bwana, umeona wanakwambia mwimbaji wa hip hop, lakini katika hip hop mtu haimbi.
Eh. Eh.
Umenipata? Kwa hiyo ni kosa pia kisheria tunasema.
Eh. Oh, watashtakiwa wengi sana.
Naweza mkachukua Sogi, kamchukua Nikki, Safi,
Eh.
Watu tunaenda mahakamani.
naenda pale na mashahidi wapo kwamba je, wewe bwana Sogi
Mashahidi, mashahidi, mashahidi.
Sasa wewe mwana kashtakiwa kwa kumtukana Mungu.
anaimba.
Sema hawa wasanii ambao tunawaita A-list Tanzania, maybe unaweza kawa kwa sababu tu wao wana influence na wanatumika kibiashara. Sometimes wanafanya kazi na hao distributors ambao ni wa nje ya mipaka ya Tanzania.
Ndio.
Makampuni hayo ndio wanafanya nao kazi. Sasa wao sijui misingi yao inakuwa ipi, lakini kama movement zinakuwa kama hizi za kutaka kubadilisha kitu na wao wanapiga mitonyo, kuna watu wanatangaza kwa wanapata mpaka B5 B10 na nini kwa kufanya kazi tu na makampuni ya nje. Maanake tuna safari ndefu sana ambayo inahitajika hapo watu waungane.
Yeah.
Umeelewa? Sasa kwa sababu tukisema sisi tuanze movement bana, sisi watu wa hip hop na nini tutaifanya hiyo. Lakini wenzako wanakuja kina Harmonize wana sign deal huku na ziki au mziki, umeelewa? Ambapo yeye anaona kwake ni fresh, pengine angetumika au angehusika kwenye mchakato kwa namna moja ama nyingine, angeweza kusaidia kuweza kubadilisha huu mchongo. Kwa sababu tukisema tusubirie mambo yote yarasmishwe, tunaweza tukakaa sana miaka mingi sana. Umeelewa? Na bado watu wakawa wanaendelea yani jambo linabidi liende kwa
Tufanye jambo kwa pamoja.
Ubinafsi ndo
pamoja.
Unaharibu mambo.
unazingua kwa sababu mtu anafanya vitu kwa manufaa yake binafsi, lakini kama tungekuwa tunafanya vitu kwa ajili ya kuwanufaisha watu wote, industry nzima kwa ujumla,
Mm.
Ingewezekana chap.
ingewezekana kwa haraka zaidi, hasa watu ambao wako pale juu wana uwezo ambao kwa haraka wanaweza
Mm.
Experience na
kufanikisha hivyo na vitu kama
Sema
wamefanya na.
hivyo.
nini?
Mm.
Si ubinafsi tu.
Mm.
Sijui kuna kitu ambacho kiko ndani ya kila msanii.
Mm.
Na hapa tu mfano mmoja mdogo sana. Baada ya zile show kuanza kupungua kwa watu wa design yangu mimi, siku moja tukiwa tumepewa show na Alex Kajumulo Kyela Mbeya, tuko njiani tunaenda, siwataji wasanii nilikuwa niko nao, lakini ndugu zangu wa umri wangu, tulikuwa kama 15 hivi.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia jamani, hizi sisi kukaa kusikilizia hizi show zao hizi kubwa, mbona kama it makes sense hivi, kwa nini tusikutane tukirudi tukae, tuko 15 tuamue hii nchi na mikoa zaidi ya 20.
Yeah.
Yaani tukiamua kwamba mwezi wa kwanza nani anayeutaka labda Mawenge, tunaondoka wale watu wote 15. Mawenge unachagua mkoa gani? Mtwara.
Ndio.
Tunaenda kufanya show Mtwara. Ile hela yote inayoingia pale ni ya Mawenge.
Apewe Mawenge.
Mwezi unaofuata
Ah, sana hiyo.
Mm.
ni nani? Ni Kimbishi.
Plan.
Mm.
E bwana, mimi Mwanza.
Mm.
Tunaenda Mwanza. Hela yote inayoingia ni nani?
Ni ya Nikki Mbishi,
Mbishi. Tunasubiriana na Niki mwakani tena.
Mm.
Huyu Dodoma.
Hivyo. Hivyo.
Mm.
Nikaambia sisi tuna ubavu wa kufanya hivyo vitu.
Mm.
Bonge la idea, bonge la idea, bonge la idea. Na tunapiga vitu vyetu.
Eh. Ah.
Mipango ya pombe sasa.
Mambo ya Nikki ya vikao vya pombe.
Tumerudi. Ile siku tuliyokubaliana nikajikuta mwenyewe pale.
Eh.